An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka Ibn Abbas Allah mridhie anasema, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabrayn jadidain, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amepitia kaburi mbili mpya. Faqala innahuma yu'adhabani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anajiliwa na wahi. Naam, hajui ghaib, lakini wahi kuna wakati unakuja kumfichulia baadhi ya mambo yaliyojificha, mambo ambayo hayaonekani, mambo ambayo jicho la mtu wa kawaida halioni. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Unasikia Allah anasema yeye ndio anajua ghaib, hamdhihirishi, hamjulishi aibu yake yoyote. Allah ndio anajua ghaib, anajua yaliyojificha, hampi hiyo elimu ya yaliyojificha yoyote isipokuwa yule ambaye amemridhia katika mitume wake, anampa ahyanan, baadhi ya siku. Mitume hawajui ghaib. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ingelikuwa najua elimu ya mambo yaliyojificha ningekuwa ni mwenye kufanya tu vizuri na singeguswa na ubaya. Yani ningekuwa naenda kwenye sehemu nzuri nzuri, sehemu ambazo najua kama hapa patatokea matatizo sifiki. Lakini kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yutli'uhu Allahu ala ba'd al-umuri al-mughayyaba, kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafichuliwa na Allah baadhi ya vitu vilivyojificha. Mtume kafika kaburini, kaburi watu wamelala humo, hakuna mtu anawaona, wamejificha humo, lakini Allah akamfahamisha habari Mtume, hawa hizi kaburi mbili unazoziona hapa wanaadhibiwa wenye nazo vikali. Wama yuadhabani fi kabira. Mtume akamwambia, nakwambieni kwamba hawa wenye hizi kaburi mbili wanaadhibiwa, huenda mkadhania kwamba wanaadhibiwa kwenye madhambi makubwa ambayo nyinyi wanadamu mkisikia mtu aliifanya moja katika madhambi hayo mnatetemeka, mnaogopa. Ni madhambi ambayo nyinyi mnayadharau. Fa amma ahaduhuma fakana la yastanzihu min albawl, ya kwanza hii tunaidharau Allah. Mmoja wao katika kuadhibiwa kwake humu kaburini ni kwa sababu alikuwa hajistiri na mkojo, alikuwa hajihifadhi dhidi ya mkojo. Aenda chooni tu anakojoa hovyo, cheche za mkojo zinamrejelea. Kwa zamani inaeleweka sana, kwa sababu mara nyingi sana walikuwa wanaenda kukidhi haja jangwani kwa uchache wa choo na kutopatikana choo kabisa kwenye baadhi ya nyakati. Kwa hivi haieleweki sana, kwa sababu alhamdulillah choo zimekuwa nyingi, na kusema mpate mtu anakidhi haja jangwani au barabarani ni mara kidogo kwa leo. Lakini upande wa wanaume bado wangaliki wengi na wana upungufu wanapoingia chooni. Mwanaume anapoingia chooni hajistiri vizuri, anakojoa hovyo, cheche za mkojo zinamrejelea. Lakini kwa wanawake katika huu mlango wamejitahidi. Kwa utukufu wa Kiislamu, katika adhabu za kaburini ni mtu kudharau mkojo, cheche zinamrejelea. Sijalazimisha mtu kukojoa lazima akae, lakini katika sheria ikiwa sehemu ambapo utakojoa unakaa mkojo ukakurejelea, basi kojoa unasimama, kama jalalani au kwenye majani. Na sehemu ambapo ukikojoa unasimama mkojo utakurejelea, basi kojoa unakaa, kama kwenye choo zile ambazo si za kukaa. Kwa hiyo ni juu lako ujilinde na mkojo, cheche zake zisikurejelei, kwa sababu adhabu za kaburini zinapatikana katika hilo. Wa amma al-akharu fakana yamshi bin-namima, ama mwingine kaadhibiwa kwa sababu alikuwa na wazagazia watu uchonganishi. Akisikia maneno anayahamisha kule, akisikia kule anayaleta huku. Hawa watu wako wengi katika hii sampuli, katika wakati wetu wa leo wako wengi hawa watu. Basi wajue wenye tabia hizo adhabu kaburini waingoje. Thumma akhadha jaridatan, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua jani ratibatan fashaqqaha nisfaini, akachukua jani ambalo lilikuwa libichi akalikata mara pili, akalikata mara pili. Wa gharaza fi kulli qabrin wahida, akawa amepanda ameotesha kwenye kila kaburi zile mbili lile jani limoja. Faqalu ya Rasul Allah lima sana'ta hadha, wakamuuliza Mtume, kwa nini unafanya hivi? Ushatuambia kama wenye hizi kaburi mbili wanaadhibiwa, kwa nini umechukua ili jani ambalo ni libichi umelikata vipande viwili ukaotesha katika hizi kaburi mbili? Faqala la'allahuma yukhaffafu anhuma ma lam yaibasa. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, nafanya hivi huenda wakapunguziwa adhabu yao, hapana kuondolewa, kupunguziwa adhabu yao maadamu jani hili halijakauka, maadamu jani hili halijakauka. Hadithi ondoa shaka ni muttafaqun alayhi, walikubaliana kwayo Bukhari na Muslim. Leo kwenye Tanbihul Ghafilin hadithi sahihi sahihi ndio tuko tunamiminishiwa. Akhrajahu al-Bukhari, aliandika Imamu al-Bukhari ukitafuta huko 1378 wa Muslim, na Muslim ukitafuta huko 292. Watukufu wa Kiislamu, katika hadithi pako wakafati, pako vikao fulani fulani vizuri vya elimu. Kikao cha kwanza anaweza kauliza mwenye kuuliza, na sisi tufanye hivi. Na mimi nishaona baadhi ya watu ambao tunawaheshimu walifanya hii hadithi, walitumia hii hadithi. Nimekutana na mmoja wao, tumezika, akachukua jani libichi akaweka kwenye kaburi la ile tumekuwa tumezika, akasema kwa hadithi ya Mtume swalla sallam atakhafifishiwa maadamu halijakauka hili jani, lakini si sahihi. Hii ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. So na wewe uende kuzika uchukue jani lo libichi eti unaliweka juu ya kaburi akhafifishiwa adhabu? Hapana. Kwanza wewe umejuaje kama iko naadhibiwa? Mtume ameshajua kama wanaadhibiwa wawili. Pia hili ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba baada yake hawakufanya. Naam, yupo mmoja katika maswahaba alikuwa anafanya hivi, lakini jumhuru sahaba wamekhalifu hilo. Kwa hiyo si sahihi, si katika sunna kuweka jani ambalo ni libichi juu ya kaburi. Mkienda kuzika, mkitaka kuweka alama kwenye kaburi, mnaweza mkaweka jiwe au mkaweka kimti ambacho hata kimekauka, sio mpaka hiyo ni jani ambayo au hiyo ni majani ambayo ni mabichi au mti ambao ni mbichi. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, tumepata faida hapa kwamba usutwa ni sababu ya mtu kuadhibiwa kwenye kaburi lake. Qala al-faqihu maana qawlihi, Imamu Abu Layth al-Faqih as-Samarqandi rahimahullah anataka kutufasiria kidogo baadhi ya maneno kwenye hadithi. Pale Mtume amesema ma yu'adhabani fi kabira, yani laysa bikabiratin indakum walakinahu kabiratun inda Allah. Hao watu wanaadhibiwa si kwa dhambi kubwa, yaani kwa wanadamu, lakini kwa Allah ni kubwa. Maana yako madhambi mengi si wanadamu, sisi tunaona kama ni madogo, lakini kwa Allah ni makubwa. Mfano kwenye Suratu Nur, fungua, utasikia Allah tabaraka taala anatusimulia habari za watu kuwasema wenzao vibaya. Sisi wanadamu ukikutana watu wamekaa wanamsema mtu vibaya, unaona ni kawaida, lakini msikize jinsi Allah anavyosema, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khayra wa qala hadha ifkum mubin. Wanaposikia waaminifu wa kiume na waaminifu wa kike habari mbaya kwa mwaminifu mwenzao, huwa wanasema hadha, huyu ni uzushi potovu. Kisha Allah anasema idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Tunasikia nyinyi wanadamu mnakuwa mna tabia kunukuliana habari za kumsema mwenzenu, mnanukuliana, unampokeza yule na yule ampokeza, habari zimezagaa. Nyinyi wanadamu mnadhania kwamba ni hayina, ni vyepesi, lakini kule kwa Allah ni vikubwa. Kwa tukufu wa Kiislamu, Mtume swalla salam kusema kwamba hawaadhibiwi kwenye dhambi kubwa, anakusudia kwa itikadi zenu nyinyi wanadamu, lakini kwa Allah ni kubwa zaidi. Ala tara annahu dhakara fi khabari Abi Huraira anna an-nammam sharru an-nas inda Allah, kwa ushahidi wa kuonyesha kwamba utesi, kuonyesha kwamba usutwa na uchonganishi ni dhambi kubwa. Haukumbuki hadithi ya Abu Huraira iliyotangulia kwamba mtu mwenye shari mkubwa, mtu mwenye shari zaidi ni mtesi, ni mwenye kuchonganisha. Wallahi watallahi, kama uko na rafiki mchonganishi, kama uko na rafiki dhul wajhain, unamjua, tunajuana Sheikh, bali al-insanu ala nafsihi basira, tunajuana. Anaweza kuwa ni bwana mkubwa kwenye familia, anaweza kuwa ni mheshimiwa unampenda, anaweza kuwa ni shekhe mkubwa kwenye kijiji, anaweza kuwa kwenye kundi lenu ni mtu muhimu aliyesoma. Lakini ukishamjua mtu ni dhul wajhaini, usimfanye rafiki. Ukimjua mtu ni nyuso mbili, usithubutu kumfanya rafiki, utajuta wewe. Waqad dhakara fi hadithi Hudhaifa annahu la yadkhulu aljannata qattatun. Na katika hadithi ya Abi Huraira Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha kwamba hatoingia peponi mwenye kuchonganisha. Mwenye kuchonganisha peponi haingii wala hanusi. Watukufu wa Kiislamu, haina maana kwamba haingii peponi. Anaweza kaja akauliza mtu swali ili niziue swali lisiji. Mtu akasema, jamani, mshatuambia Waislamu wote tutaingia peponi, mbona mnatuambia kwamba mwenye kuchonganisha haingii peponi? Sasa si wako Waislamu wenye kuchonganisha, si wako Waislamu wenye nyuso mbili, na wenyewe hawataingia peponi? Tunaambia hawataingia peponi mwanzoni, hawataingia peponi mwanzoni, sawa, lakini wataingia motoni kwanza wenye kuchonganisha katika Uislamu, yani namam. Fa idha lam yadkhul aljannata, fa idha lam yadkhul aljanna lam yakun ma'wahu illa an-nar. Kwa hiyo ikiwa kwamba mtu hautaingia peponi, unaingia wapi sasa? Si motoni. Li'annahu laysa hunaka illa aljanna au an-nar, kwa sababu siku ya kiyama ni pepo au moto. Ukishaambiliwa kwamba mchonganisha haingii peponi, anaingia wapi? Motoni. Fa idha thabata annahu la yadkhulu aljanna thabata anna ma'wahu an-nar. Kwa hiyo mchonganishi ikishathibiti kwamba peponi haingii, motoni anaingia. Falwajibu ala an-nammam an yatuba ila Allah ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, kumbe ni wajibu kwa mchonganishi, mwenye kuhamisha maneno, mwenye nyuso mbili, ni wajibu kwake atubu kwa Allah. Fa inna an-nammama dhalilun fi dunya wa huwa fi adhabi al-qabri ba'da mautihi wa huwa fi an-nar yawm al-qiyama. Msutwa ana hatia tatu. Kwanza duniani ni mdhalili. Naam, ni mdhalili. Mkishajua kama mtu anahamishaga maneno, mkimwona anakuja kwenu, si mnakuwa mnaogopa, mnakaa kimya. Huyo atawapelekeni jamani, ndio dhalili huyo. Watu wakikuona wanakaa kimya. Na janga lingine la pili, na kwenye kaburi lake anangoja adhabu. Na janga la tatu, na siku ya kiyama moto ndio anamstahiki. Aisu min rahmatillah, mwenye kuchonganisha akate tamaa kabisa kwenye huruma wa Allah. Allah alisema kwenye suratu Yusuf, anasema pale pe mzee Yaqub alipoambiwa naye, akaambia, alipoambiwa nawe, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun, innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun.
Watoto wangu, nendeni mkamtafute Yusuf na ndugu yake, msikate tamaa kwenye huruma wa Allah. Hakika hakati tamaa kwenye huruma wa Allah isipokuwa kafiri mpingaji. Lakini mtu mwingine ambaye anastahili kukata tamaa kwenye huruma wa Allah, mchonganishi. Mchonganishi, kata tamaa, hutowafikishwa hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo ni juu lako tu utubie kwa Allah, uache uchonganishi wako. Fa in taba qabla mautihi taba Allahu alayhi. Kwa hiyo Allah anasamehe dhambi zote mchonganishi. Kitubia kabla hujafa, Allah atakusamehe, na uache habari zako hizo za kuchonganisha watu.